Ndio gogo.
Haya, endelea.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge.
Wewe ni Kikuyu gani? Mimi nitaingia hapo namba 6 utaona tu mjukuu ndiye anaongea, si mimi.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, na hii nataka kusema bila uoga, bila pingamizi, ya kwamba Gachagua anafaa kushikwa juzi kwa sababu mambo ya kutishia jamii ya Mlima Kenya.
Complain, you complain ground.
Na alianza hivi Januari tarehe 19, Gachagua alitishia maisha ya wanamuziki akiwa kule Laikipia, akitaja kwamba iwapo utaonekana unaunga serikali, wewe ni mtu ambaye unafaa kupigwa na jamii. Huyu sio kiongozi. Gachagua ni gaidi, Gachagua ni terrorist, Gachagua ni jambazi ambaye anafaa kushikwa na serikali.
Nolaw gi joluo modhi ni odak nowacho weche.
Hatuwezi ruhusu kiwango ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasimama kidete ya kwamba anasema ya kwamba wewe Mkikuyu ukisupport serikali wewe ni adui ya Mkikuyu. My friend, hii Kenya sio shamba ya Gachagua.
Hey,
Lazima Gachagua ajue kitu kama hivyo, kwa sababu Gachagua ndiye alichagua William Ruto. Gachagua ndiye alikuwa chief campaigner. Gachagua ndiye alisimama juu ya gari akamuonya Uhuru Kenyatta na mama yake ya kwamba Uhuru Kenyatta asijaribu kuwaua jinsi baba yake marehemu Jomo Kenyatta aliua JM Kariuki. Huyu ni Geoffrey Gachagua. Ndugu zangu, jamii kutoka Mlima Kenya, Gachagua hafai kukuwa hata mzee ya nyumba 10 mahali popote hapa Kenya, kwa sababu kama unasema ya kwamba ati wale wabunge wanafanya kazi ya serikali ati ni adui ya Mkikuyu, sasa watu waambie serikali ya Mkikuyu ni gani ndio hao wabunge wa Kikuyu waende wafanye kazi kule ndani? Hiyo ndio tunauliza, kwa sababu hatuwezi fanya siasa ya ukabila namna ya Gachagua anataka yeye akili yake na maoni yake na mafikira yake Wakikuyu wafuate. Wakikuyu sio watoto ya Mheshimiwa Gachagua. Gachagua lazima ajue kwamba katiba ambayo tunatumia leo hii imeniruhusu kusupport mtu fulani, the same katiba imeruhusu mwingine kumkejeli ama kumkosoa huyu mtu ambaye ninamsupport.
Huyo jamaa oluorore ka
Katiba ambayo tunazungumza.
huyo ni njaa.
So Gachagua ako na damu ya primitive ambayo inamsumbua sana, ambayo tutaruhusu.
Hey,
Uwezi kutuambia wanamuziki ya Central inawekewa lockdown na Gachagua. Gachagua amesaidia wasanii wangapi kutoka Mlima Kenya? Atukuja atuambie. Yeye atuambie, yeye kama Gachagua amesaidia wasanii wangapi tangu akuwe kiongozi?
leo ni Gachagua tu ana mtatetea.
Alianza radio akakuwa PO Uhuru Kenyatta, akakuwa mbunge, akakuwa deputy president, akangatuliwa. Amesaidia Wakikuyu wangapi kwa upande wa usanii?
Nitaingia baadaye, nitamtetea baadaye namba 6.
Tusikuja hapa tuchanganyikiwe na mtu ambaye ako na ukabila mingi, akiamuka anakumbuka Kikuyu. Napenda wa Kikuyu. Gachagua anatumia Kikuyu chombo kutajirika. Anataka rudishwa kwenye mamlaka, yeye kama Gachagua ndiye atumie Wakikuyu kama ngazi.
Raila pero joluo.
Juzi tu hapa Gachagua alikuwa deputy president.
Kadwa mana penj.
Kama Gachagua anasaidia mama ngine ambaye ni tajiri, wewe atakufanya nini? Kama anaweza manage kulipa hao Wakikuyu ambao analia leo. Unapata jana Gachagua anasema kwamba ati serikali inalipa Wakikuyu kuharibu biashara yao. Amesahau yeye kama Gachagua alilipa vijana wa Kikuyu kuibia mama ngine mbuzi pale nini? Pale Ruiru. Nasema kwamba Gachagua anafaa kushikwa with immediate effect na anafaa kulala industrial area. Akitolewa hapo apelekwe Shimo ya Tewa, akitolewa apelekwe Manyani ama Kapenguria. Hatuwezi ruhusu gaidi kama Gachagua akuja tu lecture ndani ya taifa letu ya Kenya. So nataka kuambia Gachagua, wananchi kutoka Mlima Kenya wako na right kusupport Ruto ama kukosoa serikali ya Ruto. Si wewe ndio unaamua kwa Kikuyu. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo la uwakilishi wa kina dada. Mimi nashindwa. Kura yangu ilikunywa maji 2022. Nilichagua rais nikatupa nje. Nikachagua senator nikatupa nje. Nikachagua women rep nikatupa nje. Nikachagua governor nikatupa nje. Kwa sababu senator yenye iko ambayo nilichagua utamwona ni senator wa Citizen. Senator Edwin Sifuna, huyu senator wa Citizen. Sio senator wa wananchi. Ukitaka kuona Edwin Sifuna, ngoja matanga yenye Raila yako ama ngoja kwa Citizen Daybreak utampata hapo. Hapo ndio senator wanafanya kazi. Jambo la pili ambayo ni ya kero, jambo la mwakilishi wa kina dada. Utampata kama nakula rumba, amevaa tumbo cut, hiyo ndio kazi anafanya. Passaris, wamama kwenye kijiji hawawezi kuinuliwa na pesa ya ngafu ipo. Unashindwa, mwakilishi wa Mombasa anapeana zaidi pikipiki 30 kwa mwaka, anapeana mara mbili, inamaanisha kwamba pikipiki 60 pesa Passaris Pesa ya ngafu anapeleka wapi? Utampata kama nakula naye rumba Dubai, ama nakula naye Wangala Qatar, ama nakula rege Jamaica. Tutapata pesa. Kwa sababu ile pesa ambayo anapewa Mama Zamzam, the same same amount ndiye anapewa Esther Passaris. Na Esther Passaris ni jiji kuu Nairobi, ambayo kuna connection mingi. Kwa nini wamama wetu wa Soweto, Mukuru kwa Yaba, Korogocho, kule Kibera hawezi inuliwa na huyu mama? Na huyu mama ukitaka kumuona utamuona kama amesimama kando ya Mheshimiwa Raila Odinga wakati anataka kuabudu chama, flower girl ya chama. So tujue kama tulimchagua apepee Raila Odinga hewa ama tulimchagua afanye kazi.
Apepe nani?
My friend,
Apepe.
Mwambie mjukuu.
Ati apepe Raila Jacaranda.
kama ndio Dole imemshika Passaris, atuambie ako kwa Dole. Hatutachagua viongozi yenye hawana manufaa kwa wananchi.
Ati
Ni aibu wakati Women Rep ya Mombasa anapeana pesa ya nini ya biashara kwa mama.
apepe nini? Bwana songa songa gani?
Esther Passaris anavaa tumbo card kwa bibi.
Bwana mimi siongei, huyo ni mjukuu.
My friend, wana Nairobi tuchanuke. 2027 chama kileta, ambie huyu ni girlfriend yenu, ambie huyu ni boyfriend yenu. Hatutachagua boyfriend ya chama. Tuchague viongozi ambao wanafanya kazi kama Mama Zamzam.
Oh, mtu anasema ati.